Mafunzo haya yalikuwa ni mahususi katika kukumbushana majukumu ya hawa wachimbaji, ukizingatia kwamba shughuli hizi ndio zinaongezea kipato ya uchimbaji wa madini, lakini uchimbaji huo una madhara makubwa sana kama taratibu, sheria na kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na Tume ya Madini, lakini na mamlaka zingine kama vile NEMC ambao ni wenzetu wanasimamia mazingira, zisipofuatwa kunakuwa na madhara. Madhara mojawapo ni kuhatarisha usalama wa wachimbaji na wadau wengine. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga kukumbushana namna bora ya kufanya hizo shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kuwa na leseni na katika maeneo tu ambayo wameonyeshwa. Sasa sheria ikizingatiwa ndio kunakuwa na mafanikio mbalimbali, ikiwepo kuongezeka kwa huo usalama, lakini hata kuongezeka kwa mapato ya serikali, kwa sababu sasa itajulikana ni nani anatakiwa kulipa nini na wakati gani bila kubahatisha bahatisha.
Kumekuwa na matukio ya ajali ambayo yanatokana na uchimbaji ambao sio rasmi, uchimbaji ambao hauzingatii sheria ya mazingira na sheria zingine za nchi. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha kuwa uchimbaji unafanyika lakini kwa kufuata sheria ya mazingira na sheria zingine za nchi. Ukiangalia mwaka 2018 kuna watu walikufa kwa taarifa ambazo zilipatikana. Inawezekana kuna wengine wanakufa lakini hatuna taarifa. 2021 matukio mawili yalitokea Ngorola na Moivaro, kuna watu walikufa. Mwaka huu tena kuna tukio ambalo mlima CCM kule Muriet kuna watu watatu walikufa na wengine watatu walijeruhiwa. Kwa hiyo haina faida kuwa hizi shughuli ambazo zinaingiza kipato ziwe zinasababisha maafa, wakati uwezekano wa kufanya kazi bila kufa mtu upo.
Mwaka jana mwaka wa fedha mwaka 2020 21 sekta hii ilichangia kwa makusanyo ya maduhuli ya serikali kwa mkoa wa Arusha kwa zaidi ya asilimia 21. Madini ya makusanyo yote kwa ujumla tuliyokusanya kutoka sekta hii kwa maana ya maduhuli ya serikali upande wa mrabaha na ada ya ukaguzi ilikuwa ni shilingi milioni 996.1. Kwa hiyo ni sekta ambayo imekuwa muhimu sana katika makusanyo ya maduhuli ya serikali mkoa wa Arusha. Mwaka huu tunatarajia kukusanya zaidi baada ya kuja na mikakati mbalimbali. Mkakati mmoja wapo ni huu, kuendelea kutoa elimu ili kuhakikisha masuala ya usalama yanazingatiwa katika shughuli za migodi, kupunguza masuala ya ajali migodini na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeanzisha utaratibu wa kukusanya maduhuli ya serikali kupitia mfumo wa kielektroniki ambapo sasa tunatumia POS machine na shughuli za ukusanyaji maduhuli kupitia njia hiyo zinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba katika mwaka huu wa fedha 2021 22 tutakuwa na makusanyo mazuri sana kutoka katika sekta hii ya madini ujenzi.